Kwa majina naitwa Winifrida Fanuel, ni mwanafunzi wa kidato cha pili, naishi katika nchi ya Tanzania. Kitu ambacho kilinishawishi kuvutiwa kuwa mwimbaji, mimi nina ndoto kubwa sana kuwa mwimbaji mkubwa, na ninapoona wenzangu wakijifunza, wakiimba, na mimi navuviwa na matamanio yale. Kwa hiyo ninatamani kuwa mwimbaji mkubwa sana. Ningependa kuwataarifu wazazi au kuwapa taarifa au kuambia, msipende kuwatumikisha watoto wa aina yoyote kazi ngumu zilizo juu ya umri wao. Mimi ningependa kuwashauri wapelekwe shule ili wakajifunze elimu, watimize malengo yao kama wenyewe.
Kwa majina yangu naitwa Angelina Zakaria Shabani, natokea katika kituo cha KKT Kasulu. Kitu kilichonishawishi kwenye upishi, nilipenda vile wanavyotengeneza mapishi yale ya kutengeneza keki. Nilipenda jinsi wanavyolemba, wanavyoanza kupika keki. Kwa hiyo nilivutiwa na ile fani na mimi nikabidi nijiunge nayo. Ningependa kuambia wazazi waache kuwanyanyasa watoto, pia wapeleke shuleni wapate kujifunza na wao ili kuendeleza maisha yao ya baadaye.
Majina yangu naitwa Evelina Ashel, nasoma shule ya sekondari Mwilamvya Mpya Secondary School. Nasoma kidato cha kwanza. Mimi katika programu ya kompyuta kilichonivutia hasa ni kwamba katika programu ya kompyuta watu wengi walikuwa wanajifunza mambo mengi. Pia baadhi ya watu walikuwa wanajipatia vipato vyao vya kuwasaidia katika familia zao. Mimi nilipoona hivyo niliamua kwamba mimi kama binti naweza nikajiunga na programu hiyo ya kompyuta nikaisaidia familia yangu katika mambo mbalimbali. Na washauri wazazi ambao wanawafungia watoto wao wasitoe vipaji vyao. Mimi nilikuwa nawaasa wazazi kwamba watoto, sisi kama watoto ni taifa la kesho, tunaweza kuisaidia taifa letu. Kwa hiyo nilikuwa naomba wazazi wajitokeze kwa wingi na kuwatoa watoto wao ili waweze kushiriki katika fani hizi.
Kwa majina naitwa Fredrick Maneno Tauruja. Katika masuala ya kilimo, mimi ninachowashauri watu, kwanza kilimo kina faida. Kina faida kiaje? Ukishalima, ukishavuna yale mazao yako, yanakupatia chakula, pia yanakupatia kipato. Katika ushauri wangu mimi nawasihi watu tu katika kilimo wao wanajishughulisha. Pia katika kilimo usikate tamaa. Katika kilimo ukikata tamaa hautofanikiwa. Kwa hiyo mimi nawashauri watu katika kilimo, lima kwa moyo wako mmoja, usikate tamaa.
Naitwa Ashura Juma na umri wa miaka 38 na watoto 6. Nawaambia wazazi ambao hawajitambui kwa watoto wao, ambao wanaweza kuwatumikisha watoto wao kwa ajili ya biashara, tunaomba wazazi hao ambao hawajitambui waweze kujitambua kuanzia hivi sasa. Sauti hii mnaisikia ni ya mwanamke anayojielewa kwa kulea watoto na kujitambua. Kwa hiyo ninaomba wazazi ambao wasiotambua kwamba watoto ukiwaendeleza shuleni wanaweza kufanya kitu kizuri zaidi na kuwaelekeza kufanya elimu ya sayansi na hisabati. Watoto ukiwaelekeza elimu hiyo wanaweza kujiendeleza katika maisha yao ya baadaye.
Naitwa Kuruthum Robert Mkuyu, ni mkazi wa Kasulu, kata Kumnyika, mtaa wa Nyerere. Wito wangu kwa wazazi, wazazi wasifanye ujinga, wapeleke watoto shuleni, kwa sababu watoto elimu ni haki yao ya msingi. Mtoto anaposoma anapata faida kubwa, na wewe mzazi pia unapata faida kubwa. Pale ambapo mtoto anafanikiwa kufika, wewe mzazi kufika, mwisho wake utapata matunda kupitia yale mafanikio aliyoyapata mwanao. Wazazi, msio na ile kauli ya kusema kwamba simpeleki mtoto shule, hata mimi sikusoma. Kauli hiyo haifai katika jamii. Usimnyime mtoto haki, mpatie mtoto haki yake ya msingi.
Tunaungana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maelekezo yake kuhakikisha kwamba tunawalinda watoto wetu hawa na kuhakikisha usalama wao muda na wakati wote. Halmashauri ya Mji wa Kasulu tulishaanza kampeni ya kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia, na tunapenda kuzungumza mbele ya halaiki hii Kwamba sisi kama halmashauri tumejipanga vizuri. Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu ameshazungumzwa hapa, yuko imara kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na usalama wa mtoto. Lakini pia jeshi letu la polisi limejipanga na lipo vizuri kwa ajili ya kumlinda mtoto. Na sisi kama halmashauri tunatekeleza maagizo na maelekezo ya serikali katika kuhakikisha kwamba watoto wetu hawa wanakuwa salama muda na wakati wote. Halmashauri ya mji wa Kasulu tunalaani vikali kitendo kiovu na cha ajabu ambacho kimefanywa kwa mtoto wetu Asimwe. Kitendo hiki sisi kama halmashauri ya mji kimetufedhehesha sana, na tunasema tutachukua hatua kwa mtu yoyote ambaye atafanya kitendo kiovu mbele ya watoto wetu hawa waliopo hapa, waliohudhuria, lakini na wale waliopo majumbani. Niombe ushirikiano wa kila mwana Kasulu, wazazi, walezi, tushirikiane katika kuangalia na kuwalinda watoto wetu, kwani watoto hawa waliopo mbele yetu wana ndoto kubwa kama ambavyo tumeona zingine wakituonesha kwa vitendo. Watoto hawa tunatamani waje kuwa marais wa baadaye, watoto hawa tunatamani waje kuwa viongozi wa baadaye, lakini watoto hawa tunatamani waje kuwa wataalamu wa baadaye.
Kwa majina naitwa mkaguzi wa polisi Mbaraka Luongo, niko kituo cha polisi Kasulu. Naomba wazazi, pamoja na malezi mazuri wanayopata vijana wetu huko mashuleni, naomba tafadhali wazazi, aidha kiwe kipindi cha likizo au kipindi ambacho watoto wanarudi mashuleni wakati wa jioni, mtusaidie sana wazazi kuwalinda hawa watoto kwa njia moja au nyingine, kuwa waangalizi wa karibu, kukagua kazi zao wanazozifanya shuleni. Tumeona mfano wa karibu sana hapa, mtoto aliyekuja akajieleza vizuri sana. Naomba wazazi tukitoka hapa tuwe na aibu kwamba kwa nini wa kwangu hawezi kujieleza na kujua hichi kinachoelezewa, kwa nini wa mwenzangu haweze? Tafadhali naomba sana watoto, naomba watoto muwe makini sana na matukio madogo madogo yanayofanywa aidha na watu ambao hawana imani wala huruma dhidi yenu. Mnapopata majanga madogo madogo, muwe haraka sana mnamweleza mzazi ili aweze kuja kutupa taarifa kwenye vyombo vya dola na sisi tuchukue hatua ya haraka sana. Muwe mnatoa taarifa aidha kwa baba, mama, kaka na watu wengine wa karibu. Kushindwa kuwa karibu na watoto wakati mwingine kwa sisi wazazi hilo ni kosa la jinai. Unapata muda wa kwenda kukaa baa muda wa masaa 8, unashindwa muda wa kukaa na mtoto kwa dakika 5. Kwa kweli hicho kitu hakikubaliki. Narudia tena, hakikubaliki. Tutakapokuwa tunagundua tunakutana mbashara, lakini kwa watoto huku umewatelekeza, hawajui, sababu ni haki yao kula, kuvaa na kuweza kuishi na kulala vizuri. Lakini wewe kama utapuuzia ukaja kulalamikiwa, nina imani kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano alisema utakapokuwa sijui umenifanyeje, umenichanganya na mimi nitakuchanganya, umenizingua na mimi nitakuzingua. Kwa hiyo kitoto akiniambia baba tumemkuta anakula chipsi na nyama choma kule nyumbani kuna dagaa au matembele, mimi nikijua hilo na mimi nitakuzingua.